Honoring promises. Sisi watu ya mlima tulipatia William Ruto a promise. We'll elect him to be president and we did. Akafika, akaturuka. Tumewachana na yeye kabisa forever. Hiyo tumetoka hapo. We are available for new friends. Na wale tunaona for now a good friend that tunaona tukishikana tutafaulu ni watu ya Mulembe Nation. So nyinyi mwende muunganishe watu wenu, but in the process muitishe haki yenu ile mliahidiwa. Msikae tu ati mnangoja sisi. In the meantime, hii 2 years muitishe haki yenu, then tuungane, tuunde serikali pamoja. We develop Western Kenya, we develop the rest of the country, and we get the dignity of the Mulembe Nation to be restored. Na muheshimike, msikuje watu tu ya kuangaliwa tu ya kutumika vibaya. Sisi kama mlima tumetumiwa vibaya and we are very unhappy about it. And we are going to correct the situation. Nobody again will misuse us. Tumekuwa misused vibaya sana. Tumetumika vibaya sana and our people are very bitter. But we will correct the situation so that nobody can misuse us. Na nyinyi nataka mtafute heshima yenu. Na heshima yenu ni kuungana, kuja kwa meza, kutafuta marafiki, tutembee pamoja.
Mheshimiwa, labda for the sake of national unity and reconciliation, what would you say?
Let all Kenyans be united. And being united is not singing praise worship to President William Ruto. Najua yeye anasema watu wote wakisema ni yeye ndio Kenya is united, and that is not true. To be united is that we have no fight with Mulembe Nation. So hatuna ugomvi na nyinyi. Hatuna ugomvi na watu ya Jaluo, ya Luo Nation. We are not fighting. Watu wafanye biashara, watu waoane, watu wazaane, kila mtu atembee anywhere in Kenya. That is the Kenya that we want.
Kidogo mheshimiwa, ulisema utafunga mlima kabisa mpaka hata timu zingine watakosa agents, watakosa watu wa kusimamia kura.
No, sikusema ule nilisema ni rais, nisema yeye unajua alikuwa pale.
Okay.
Yeye tumefungia yeye because amekuwa dishonest, ametutumia vibaya na kwanza ile kitu imekasirisha watu ya mlima sana. Ni siku ameenda ametafuta hii kijana ya Webuye anaitwa Dan Wanyama. Amemwambia ati atangaze ati wataunganisha jamii zote kutenga watu ya mlima. Hiyo kitu
Si mheshimiwa Daniel alisema, ni mheshimiwa Rais.
ni yeye anamwambia, si unajua hii rais tunamjua.
Yeye huwa anaambia wabunge sema hii na hii.
Dan hana msemo, anaambia sema hii, hiyo ni maongeo ya rais, unajua sisi tunamjua. Yeye anajaribu kupanga other communities against the mountain. Hiyo kitu imekasirisha watu ya mlima sana sana, because we supported him when he needed us. It cannot be because we have a problem with him now. Anajaribu kuunganisha makabila zingine against us the way alifanya 2007, kwa sababu ni yeye alifanya 40 versus 1. We cannot allow him. Na sisi tuko na marafiki wengi sana. Hiyo kitu tulikuwa tumekasirika na yeye, lakini imetukasirisha zaidi to try to unite the rest of the country against us when we made him president. Sisi ndio tulimpatia presidency. That is the truth. He can pretend that we did not, but that is the truth. Tulimpatia the presidency on a silver platter. Amefika pale, ametugeuka, ametuumiza, ametuhangaisha, and then anajaribu kuunganisha Wakenya against us. Hiyo hatutaki hiyo maneno. And I know the people of Western cannot agree. Hiyo maneno ya Wanyama, it has nothing. Hata Eugene Wamalwa alisema hiyo maneno ya Wanyama is not the feeling of the Western people. Hiyo ni maneno ya Wanyama na ni kuambiwa ameambiwa na rais. So niseme yeye, that is why watu ya mlima wanasema hata agent kupata ni shida, because kama yeye anaenda kuunganisha Wakenya against us, it means ako na ubaya sana na sisi. Na sisi tulikuwa waungwana, tumempatia kura, amekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Amefika pale ametugeuka, akitafuta marafiki wapya anawaunganisha against us. Na sisi tunasema no, sisi we have many friends, and because our record ni mzuri ya kwamba sisi ni waungwana, ndio unaona marafiki wengi wanafanya kazi na sisi. Kwa hivyo sisi hatuwezi ingia kwa hiyo mtego ati tutengwe ati Kenyans wengine against us. No, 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 no.
So Mheshimiwa, in short, that is our way of politics. Unasema tu sema hii na wewe unasema, because what is the worst that can happen usiposema vile umeambiwa useme?
Unajua sasa mimi hiyo ndio nilikataa. Mimi nikiambiwa sema mimi nilikataa. I'm a very principled person. Mimi ni mtu ambaye niko na msimamo. I say what is in my mind.